Mambo vipi?
Poa ndugu yangu.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Naona umetinga uzi.
Bwana, Simba Sports Club.
Wa ofa nini?
Hamna, mimi nimenunua muda mrefu. Ujue sisi ni mashabiki ambao sio mashabiki wengine hao wanasubiri mpaka jezi zishuke. Sisi ni mapema tu tunawahi.
Unauzungumziaje ujio wa kocha mpya pale Msimbazi?
Huyu kocha bwana, mimi siku zote huwa nasema umemleta huyu Hassan, huyu kocha Beka, kigezo gani kilichotumika mpaka unamsajili huyu kocha? Kwa sababu ukiweza kuangalia Stellenbosch nafasi ya 14 ametoa sare mechi 8, ameshinda mechi 3, kafungwa mechi 3. Ni kocha ambaye alitaka kuishusha daraja ya Stellenbosch. Ni kocha ambaye hana kiwango, ni kocha mdogo. Sasa wewe Simba sisi tunapomsajili kocha wa namna hii ni kwamba tumefanya kosa kumsajili huyu kocha. Kwa sababu hata ukiangalia tulivyokutana naye katika tournament, si tulimtoa huyu kocha. Unatumia kigezo gani ukasema huyu kocha ni bora ukamleta ndani ya Simba? Ili jambo si sawa. Umeelewa? Unapoizungumzia Simba ni timu ambayo inahitaji kocha ambaye tayari ameshajitengenezea, ameshajipambanua kwa aina moja au nyingine. Unapomleta kocha ambaye ndo anataka kuanza kujitafuta yeye mwenyewe ndani ya timu kubwa kama ya Simba, ili jambo halikubaliki na unarudia makosa yale ya mwanzo. Tulimwacha kocha yule wa mwanzo, tulimtoa kocha yule ambaye tuliomfukuza. Ni kocha kama huyu ana tofauti gani? Kwa sababu tumemuondoa kocha yule, tulimsajili kigezo kimoja tu kwamba tulikutana naye, lakini tukamtoa kwenye mashindano, na kocha huyu naye tumekutana naye tumemtoa kwenye mashindano. Kwa nini hatujajifunza? Huyu kocha na Suleiman Matola, ni bora tungekuwa na Matola kuliko huyu kocha huyu.
Kwenye michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar ameenda na timu. Unadhani kipimo sahihi kwake kuweza kuona kama anaweza kutuvusha hatua za makundi?
Huyu kocha bwana, mimi nikimwangalia naona katika mashindano ya Mapinduzi Cup ataenda kuulizwa maswali atakosa majibu.
Kwa nini?
Hajawahi kufundisha timu kubwa yoyote. Tuliambiwa alikuwa mchezaji. Haimaanishi uwe mchezaji ndio utaweza kuwa kocha. Kuna wachezaji wangapi lakini si makocha. Hajawahi kufundisha timu yeyote ile katika hii Afrika zaidi ya Stellenbosch. Unapoizungumzia Simba ni timu kubwa. Simba kuna wachezaji wakubwa ambao hawahitaji kocha kubahatisha. Huyu kocha katika hii Mapinduzi Cup, nyinyi wote mtaungana na mimi, mtamuona huyu kocha hafai kufundisha Simba.
Tusimalize maneno lakini.
Kabisa kabisa kabisa. Unajua lazima uwe kocha bora ndio tuweza kuiongoza Simba. Simba ni timu ambayo inahitaji kocha wa kukupa muda. Kocha Simba inahitaji kocha ambaye wa kuweza kutupa makombe, ikiwemo kutuvusha nusu fainali, ikiwemo fainali. Unapomleta kocha ambaye yeye anataka kujipambanua, yeye mwenyewe anataka kupata jina ndani ya timu kubwa, unabahatisha. Na ndio maana nasema huyu kocha ni kocha mdogo.
Kwa hali ilivyo sasa hivi kwenye kikosi cha Msimbazi pale, ukipewa nafasi ya kumrudisha mchezaji mmoja aliyefanya makubwa sana kwenye kikosi cha Simba, kwa wewe mwenyewe unaweza ukampa nafasi nani labda aweze kurudi pale, anaweza akaifanya Simba ikawa sehemu nzuri zaidi?
Unajua, unapomzungumza kumrudisha mtu, kumrudisha mchezaji, wachezaji wengi Simba wametufanyia makubwa. Wachezaji wengi Simba wanastahili kurudi. Issue anarudi kama nani? Juzi hapa si tumemrudisha Boko. Je, karudi kama nani? Kama kocha wa vijana wapo, kama tuna watu wanamzungumzia Chama na kuna habari za uhakika kabisa kasasajiliwa ndani ya Simba. Ili jambo halina afya ndani ya Simba. Of course Chama tunampenda. Chama katufanyia makubwa ndani ya Simba. Chama katuvusha kwa mguu wake. Tunaheshimu juhudi alichokifanya. Lakini tunamrejesha kama nani? Hii ndio issue au ndio pointi ambayo inatakiwa tuzungumze.
Kama mchezaji.
Unapomrudisha Chama kama mchezaji, maanake hii ni kufeli. Mmefeli ndani ya Simba, mmekosa kutafuta quality player. Mmeshindwa kutafuta vijana ambao wenye quality ile ya ukweli. Mbona wachezaji wako wengi tu wenye quality ile ya ukweli?
Kwamba unadhani Chama hawezi kuisaidia Simba kwa namna yoyote?
Chama alikuwa mchezaji mzuri. Chama alikuwa quality player. Chama sasa hivi ni mchezaji wa bei ya jioni. Chama sasa hivi ni mchezaji ambaye kashachoka. Yanga wamemwacha Chama.
Alipewa mkataba miezi 6, kafanya nini? Ameishia kukaa benchi.
Kuna Chama, kuna Baka, kuna Luis Miquissone. Nani unampa nafasi ya kurejea Msimbazi?
Unajua mimi shida inapokuja moja, anarudi kama nani? Ukiniambia anarudi kama mchezaji, hao hawastahili kurudi katika klabu ya Simba. Tutakuwa tunarudi nyuma. Itabidi tuende mbele, sio kurudi nyuma. Hawa wanastahili kurudi Simba kama nani? Waje basi kuwafundishe vijana au wakae kwenye benchi la ufundi, lakini sio kuja kucheza uwanjani. Brother, unapozungumzia Simba, Simba tuna malengo ya nusu fainali, malengo ya fainali. Utamchukuaje mchezaji mwenye miaka 40 plus, mchezaji ambaye kaferi Yanga hapo Singida kwenyewe bado anakaa benchi. Leo hii tumsajili tena Simba, sababu ni moja, katufanyia mengi. Basi tumrudishe nao kui, tumrudishe na Kagere, kwa sababu sisi tuna struggle kwenye ufungaji wa magoli. Tumlete Kagere tufungie magoli. Aliyeshauri au aliyependekeza Chama au tumsajili Simba, huyu sio mwenzetu, huyu sio mwana Simba, huyu ana maslahi yake binafsi, hatufai ndani ya Simba. Nadiriki kusema ni mtu ovyo. Wewe kama kweli unataka Simba ifanye mema, Simba ifanye mazuri, sio wakati wa kwenda na Chama, sio wakati wa kwenda na Kagere au Miquissone. Hawa tayari tushapita huko, level hiyo Simba tushavuka. Unapoturudisha nyuma tena, brother, ili jambo halikubaliki.
Kwa kumalizia, unaweza ukanipa top 5 yako ya ligi itakapokwisha, ligi kuu Tanzania bara?
No doubt hiyo iko wazi. Namba 1 Simba, umeelewa?
Naam.
Namba 2 Yanga, namba 3 Azam, namba 4 Singida, namba 5 wajikongoja yote huko, atakama akija JKT au yote ambaye atakayekuja huko Singida watajuana wenyewe. Lakini Simba namba 1, namba 2 Yanga. Tena Yanga yenyewe apambane kwa sababu kuna Azam, Azam nao wana quality player. Hapo watagawana hapo.
Naam.
Kama namba 2 atakopo Azam, namba atakopo Yanga, lakini kwenye namba 1 Simba, hiyo no doubt. Simba safari tumezamilia ubaya ubwela. Tutaonyesha jinsi gani. Unajua kitu ambacho alichokifanya Yanga ni kukuruhusu Albadili isomwe. Hii Albadili kusomwa, wamefanya jambo kosa kubwa sana.
Kwa nini?
Wangeizuia hii Albadili. Unaporuhusu Albadili isome, unajua nini maana Albadili?
Hapana.
Albadili maana yake unamshtakia Mwenyezi Mungu. Albadili wale wote ambao walikuwa wanafiki ndani ya Simba. Wa Yanga walikuwa wanasema wana jasusi, unamsikia jasusi sasa hivi?
Jasusi, ligi imesimama, labda anazikusanya kusanya ili kuweza kuzitoa zile za ndani,
Hii habari ya jasusi usikii tena na hutoisikia tena baada ya Albadili kusomwa. Nakwambia
kwamba jasusi kupotea ni matunda ya Albadili,
wewe, unaona tuliwafunga juzi. Tumecheza mechi ya mashabiki, sio tuliwafunga.
ila wanasema kwamba mmeifunga timu ambayo kipa alikuwa Kobisi, eh?
Hao watajua wenyewe ni maneno watajitetea, au unafikiri wataongea maneno gani? Haya, tumewafunga mama zao, wengine dada zao, watajitetea nini? Unajua unapoweka hata jogoo huko kamvisha jezi ya Yanga, jogoo kamvisha jambo jezi ya Simba, hii inakuwa ni mechi dume. Umenielewa?
Kwamba hata mechi ya majogoo.
Unapozungumzia Simba na Yanga, hata wacheze mbuzi na mbuzi, umezungumzia kitu kingine kabisa. Hawa tumewafunga. Umenielewa? Ila wao wanatafuta namna gani ya kujitetea, na watajiteteaje? Lazima waongee hivyo wanavyokuambia.
Shukrani bwana.
Asante.